Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Modi ya utekelezaji wa mradi hapa, nikianza na ukubwa wa eneo. Eneo letu la Canadian Village lina takribani eka 6.8 eneo lote ambalo linazungukwa na Haile Selassie Road pamoja na Chole Road, ekari 6.8. Na hapa tuna mpango kabambe wa kujenga majengo mbalimbali, lakini na vivutio mbalimbali kwa wananchi, lakini pia na maeneo ya biashara. Either way, hapa mbele yetu tunaona tuna jengo moja ambalo limekamilika, lakini tuna mawili ambayo tunaendelea kujenga kama ambavyo tumeona Magomeni Kota Phase 2B. Majengo haya yanatekelezwa na wakala wa majengo kwa kutumia fedha za ndani. Modi ya utekelezaji wa hapa kidogo ni tofauti na tulipotoka Temeke Kota pamoja na Magomeni Kota. Fedha za ndani za wakala ndo zinatumika kutekeleza mradi wetu huu. Mpaka sasa tumeshakamilisha jengo moja ambalo lina ukubwa au lina wastani wa ghorofa 5 ambalo lina uwezo wa kubeba kaya 12. Lakini tuna majengo mawili kama mnavyoyaona ambayo nayo pia yatakuwa na uwezo wa kubeba kaya 12 kila jengo, lakini nayo yatakuwa yana ghorofa 5. Muda wa utekelezaji miradi hii miwili ambayo inaendelea ni wastani wa miezi 10. Tumeanza kutekeleza tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2023, lakini mpaka kufikia mwezi wa 4 mwakani 2024 tunatarajia tu tumekamilisha na wananchi mbalimbali wao wamepata fursa ya kuishi katika majengo haya. Kama nilivyoongea hapo awali, utaratibu wa utekelezaji mradi huu kidogo una tofauti na kule tulikotoka. Eneo hili kimsingi tumepata kibali sisi wakala. Itakumbuka kwamba wakala tupo kwa ajili ya kutekeleza makazi kwa ajili ya watumishi wa umma, lakini pia tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kutupatia kibali kwa ajili ya kutekeleza majengo hata kwa watu binafsi. Kwa hiyo watu mbalimbali binafsi wanakaribishwa kuja kujipatia makazi katika eneo hili. Tumepata kibali tarehe 25 mwezi wa 8 2023 cha GN namba 595 ambacho kinaturuhusu wakala kufanya biashara na private sector, kuungana na private sector kuweza kutoa makazi bora kwa wananchi. Ukubwa wa mradi kwa ufupi, katika eneo hili la ekari 6.8 ambalo linapatikana eneo letu la Canadian Village, tuna matarajio kuwa na magorofa kama haya tunayoyaona zaidi ya 20 katika eneo hili, lakini pembezoni mwa barabara tunatarajia, yani Chole Road na Haile Selassie Road, tuwe tuna shopping malls kubwa kwa ajili ya kutoa biashara, kufanya biashara mbalimbali katika eneo hili kama ambavyo tunaliona. Lakini sanjari na hilo, kutakuwa kuna maeneo ya kupumzika ndani ya huu mji, lakini pia kutakuwa kuna maeneo ya kucheza watoto, lakini kutakuwa kuna maeneo mbalimbali kama gym, kama restaurant, recreation center zote zitakuwa katika eneo hili la Canadian Village. Lakini pia kwenye majengo yetu haya pia mifumo ya kisasa ndio inayotumika kuyaendesha majengo yetu. Mathalani kama tulivyoona Magomeni Kota Phase 2B, kila jengo lina mifumo ya lifti, lina viyoyozi, lakini lina mifumo ya fire. Lakini mbali ya hapo pia kuna mifumo ya milango ya kisasa ambayo tumeiweka ya kumwezesha mwananchi yote atakayepata fursa kuishi humu au anaweza kutoa kodi kwa wakati, yani uwekaji wa vitasa janja kwenye kila apartment, kwamba yote atakayepata fursa kuishi humu basi atalazimika kulipa kodi kadri ya mkataba wake unavyomtaka. Akishindwa kulipa kodi, automatic system itamfungia. Kwa hayo ni moja ya mambo ambayo tumeyafanya katika mji wetu wa Canadian Village.
Ukiangalia kuanzia mwezi Septemba mwaka 2021 mpaka sasa, ambacho ni kipindi cha takriban miaka miwili, tayari serikali imekwisha kutoa kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 69.2 kwa ajili ya fedha hizi zimeelekezwa ya uendelezaji wa miliki kwa maana ya ujenzi wa majengo mapya ya serikali, lakini na ukarabati wa miundombinu ya majengo ya serikali. Tukiachana na hilo, pia nichukue fursa hii kuishukuru Wizara ya Ujenzi kwa kutoa miongozo mbalimbali na usimamizi wa karibu kabisa wa taasisi hii ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tunaamini mafanikio yote haya ambayo Tumeweza kuyaona siku ya leo yanatokana na usimamizi bora pia wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Siku ya leo tumekuwa na ziara ya kupita na kukagua na kuona maendeleo ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa mkoani Dar es Salaam, na ziara yetu imeanzia eneo la Temeke Kota. Tumepita tumeona maendeleo ya utekelezaji wa mradi mpaka sasa tumeona mpango wa ujenzi katika eneo lile ni ujenzi wa majengo 7 ambayo yatakuwa na uwezo wa kubeba familia 1008, na tumeona tayari ujenzi wa jengo moja umeanza na tunatarajia kwamba kadri tulivyojipanga majengo yote 7 yatajengwa na kukamilika. Lakini tumepita eneo la Magomeni Kota, tumeona awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi ikiwa inaendelea vyema. Katika majengo 5 ambayo tumeyapanga kuyajenga katika kiwanja namba 1002, tayari jengo moja limekamilika na familia zimeanza kulitumia, jengo la pili likiwa 87% ya utekelezaji na hivi karibuni litakamilika na mapema mwakani mwezi wa kwanza jengo hili litaanza kutumika. Lakini pia serikali tunaishukuru kwamba tayari tuna fedha ya kuanza ujenzi wa majengo mengine mapya. Tutaanza majengo mapya mawili hivi karibuni pale Magomeni Kota, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa haya majengo 5. Tukiachana na hilo, tumepata fursa pia ya kutembelea eneo hili la Canadian Village ambapo jengo yapatayo 23 yatajengwa, lakini mpango wetu wa kuhakikisha hili eneo linakamilishwa na majengo yote yanajengwa, tuna familia 472 zitakuwa katika eneo hili na tuna nyumba za aina mbalimbali, kwa maana ya kwamba tutakuwa na studio apartments. Tumeona ni vyema na serikali imeridhia sasa kwamba kutakuwa na utaratibu wa kushirikisha sekta binafsi kwa maana ya private sector, pamoja na tutakuwa na private sector lakini na financial institutions, taasisi mbalimbali za kifedha. Kutokana na jitihada ambazo zimefanyika baada ya mapitio ya uanzishwaji wa wakala na kupatikana kwa GN mpya namba 595, sasa wakala una uwezo wa kuweza kushirikiana na sekta binafsi ikiwa ni pamoja na kupata fedha kwenye taasisi mbalimbali za kifedha kwa mujibu wa taratibu za soko la milki kuu inavyotaka. Kwa hiyo ni matarajio yetu hivi karibuni eneo hili litaanza kuendelezwa kwa kasi. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tayari tutaanza kutangaza mradi wetu mpya hapa.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.